Wanafunzi 11 wanaosoma shule ya Kasisi A iliyopo kata ya Ilolangulu wilayani Uyui mkoani Tabora wamejeruhiwa baada ya jengo wanalosomea lenye vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya ualimu kuezuliwa paa kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo kunyesha katika baadhi ya maeneo ya kata hiyo. Mwanahabari wetu Pendo Sale anaarifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10, diwani wa kata Ilolangulu Mohamed Linso amesema wanafunzi wawili kati ya 11 waliojeruhiwa walilazimika kupelekwa hospitali ili kupatiwa matibabu zaidi.
Lakini kutokana na huo mtikisiko, kwa taarifa za jana, watoto 11 walijeruhiwa, ingawa wawili ndio walijeruhiwa zaidi. Mmoja alichanika kichwani, mwingine akachomwa msumari ambaye asubuhi tulielekeza apeleke hospitali. Tukaona hali iliyopo hatuna namna, wakati serikali inajipanga kutusaidia sisi kama wananchi, na sisi tujipange. Kwa hiyo tumekubaliana kila mwananchi wa kijiji cha Kasisi atatoa shilingi 2,000.
Kutokana na changamoto hii, wanafunzi sasa wanalazimika kutumia vyumba viwili tu vya madarasa, hali ambayo itaathiri maendeleo yao ya elimu.
Yaani sasa hivi ina maana itabidi tu kwa madarasa ya vyumba vilivyobaki wasome kwa shifti, wakiachizana asubuhi, wengine wanakuja na wengine wanakuja mchana. Na tutatumia jiko la Milenia pale tulikuwa tumejengewa kwa ajili ya upishi wa chakula, itatumika kama darasa na ofisi itatumika kama darasa.
Na kipindi hiki kama unavyoona kuna madimbwi hapo ya maji, ina maana hata kuwaweka watoto nje ya miembe kuwafundishia inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo inabidi sasa wachangie hivi vyumba viwili vya madarasa, kitu ambacho kinaleta ugumu sana katika kufikisha maarifa kwa hawa watoto.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Saidi Ntahonde amewataka wananchi wa kata ya Ilolangulu kushirikiana ili waweze kurejesha jengo katika hali yake na asiwepo atakayekwamisha zoezi hilo.
Mradi tu nyie mfanye hiyo sehemu na asitokee mtu wa kushika mashati. Na hapa mtendaji wa kata nilikuwa nakusihi sana, kama ni kuhamia hamia hapa sasa, kumtafuta yule mbishi.
Tu kama wazazi tushirikiane, tuwe bega kwa bega ili kuokoa muda na watoto wetu waendelee kupata masomo.
Kutoka wilayani Uyui mkoani Tabora, Pendo Salu, Channel 10.